علاج الأوائل والأواخر وأساس العلم لكل أمر باطن وظاهر، والصلاة والسلام على سيد المباهج والمفاخر سيدنا وحبيبنا مولانا محمد بن عبد الله رسول الله الموهوب من ربه أفضل المعارف وأشرف العلوم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أهل الشجاعة والفهوم، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم اللقاء المعلوم. أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na masala mbalimbali kukumbushana katika dini yetu. Siku yetu hii ya leo tukisomeana masala ya fiqhu tahawulat, namna gani tunaweza tukafahamu mabadiliko ya wakati wetu na zama zetu ili itusaidie katika kuendana sawa na hali zitakuwazo kiimani. Sasa leo hii tuko katika maudhui ya An-Namatul Awsat, kama tulivyokuwa tumeianza huko nyuma, tunaendelea nayo walillahi alhamdu, na tukaona kwamba tukitaka tuwajue An-Namatul Awsat tuangalie maeneo makuu matatu. Tukaambiwa kwamba khulafa arbaa katika khulafa rashida, al-khilafatu rashida min as-sahaba wa ahli baiti radiyallahu ta'ala anhum tabi'un bi ihsan. Kisha tukaambiwa tuangalie katika ahli baiti al-athhar, ikiwa muqaddimatihim al-Imam Ali radiyallahu anhu. Kisha tukaambiwa tuangalie katika duat al-manhaj al-mu'tadil min madhahib al-islamiyya allati barazat ba'da sulh al-Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu tahta musamma ahli sunnati wal jamaa, walladhina radu ma radiyahu al-Imam al-Hasan wa man jaa min ba'dihi ala tariqi as-salamati wa haqni ad-dima, kwamba manhaji ya An-Namatul Awsat ni manhaji ambayo inafuata mfumo pia wa madhhabu yetu, madhhab iliyokuwa yapo salama. Lengo lao ni kupigania amani, watu wasimwage damu, na kupigania kwamba watu wote wawe katika hali ya upendo na kuvumiliana yale matatizo au mapishano mbalimbali. Sasa hapa Sheikh alituambia kwamba min almadhahib alislamiyya allati barazat baada sulh al-Imam Hasan radhiyallahu anhu tahta musammat ahli sunna wal jamaa. Madhhab alislamia kama unavyojua, zamani kulikufundishwa mashekhe wanachuoni wakubwa wakubwa wakawa na wafuasi, na wale wafuasi ndio ikawa ni sehemu ya kutangaza kile walichojifunza kutoka kwa mashekhe wao, ndio yakazalika jina la kuitwa madhhab. Na katika madhhab, wanapotaja madhhab wanaimaanisha masala ya kifiqh, lakini kwenye kitabu chetu shekhe pia akasema tahta musamma, katika namna wanaoitwa Ahlu Sunna wal Jamaa. Kwa nini hapa akaingiza masala ya kiaqida kidogo? Kwa sababu kuna makundi mengi tofauti tofauti ambayo hata ikiwa fiqh yao ni salama, lakini kwenye aqida sio salama. Ndio maana akapenda kuitaja Ahlu Sunna wal Jamaa. Kwa kuwa tulisema tutaelezea masala ya kimadhhab kupata faida kidogo, tukaona tuanze na hii kusema Ahli Sunna wal Jamaa. Huenda baadhi yetu tunasikia mustalah au neno kama hili Ahli Sunna wal Jamaa na tujui makusudio yake na ni nani na ni vipi wanaishi. Sasa tukaona kwamba katika moja ya kukumbushana, tukumbushane jambo kama hili. Kwa wale wanaojua wataongezea maarifa, kwa wale wasiojua watakujua kumbe tunaposema Ahli Sunna wal Jamaa ni kitu gani. Tunaposema madhhab ni katika mambo ya kifiqhi, masaili. Tunaposema firaq inakuja kwenye mambo ya aqida. Sasa firaq, kuna firaq nyingi sana. Kuna hiyo firaq ya kwanza ndio Ahli Sunna wal Jamaa, kuna Shia, kuna Karamia, kuna wengi na wengi, kuna Rawafidha ambao wasiofanya, kuna Khawarij kama Allah akituwafikia sehemu zake, lakini hatukusudii kuzungumza hayo, lakini tukifikia sehemu zake tutasema kidogo. Sasa kuna makundi tofauti tofauti, kuna Jabaria, mambo ya aqida, na kuja nao katika mambo ya turuq. Turuq sasa ni njia kwamba unafika vipi kwa Allah, nao kuna tarika tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna sehemu tatu. Moja upande wa kifiqhi inaitwa madhhab, na upande wa aqida inaitwa firaq, na upande wa utekelezaji mambo ya adabu na suluki inaitwa tariqa. Yani tariqa kwamba mtu hii wa mashekhe waliweka mifumo maalum kwamba mimi nataka kusafisha moyo wangu kwa kutumia njia hii hii hii, kwa ile ikaitwa ni tariqa fulania. Kama kuna tariqatul Qadiria, kuna tariqatul Naqshbandia, kuna tariqatul Ahmadiyya, kuna tariqatu Alawiya. Zipo tarika nyingi nyingi, kwa maana kwamba wale mashekhe katika namna ya kusafisha nyoyo zao walitumia mfumo fulani, mwenendo fulani, wakafika hapo walipofika, na wale wanafunzi wao wakachukua ule mwenendo ikawa wanauendeleza. Lakini yote huko hatuna alaka ya kuyazungumzia, lakini alaka tutakayozungumza ni sehemu ya aqida, kwa sababu imetajwa. Tukitaka tuwajue annamatul awsat, wale watu wakati na kati, tusome katika madhahibu ya Kiislamu, tutawaona ambao wameambiwa madhahabu Islam mu'tadil katika Ahli Sunna wal Jamaa. Sasa aliposema Ahli Sunna wal Jamaa ndio imeingia mambo ya nini? Mambo ya aqida, kwa sababu ni firaq hizo za kiaqida, na moja katika hao ni Ahli Sunna wal Jamaa. Sasa Ahli Sunna wal Jamaa ni nani? Kwa ufupi sana tutawaeleza kama kujikumbusha, kisha Mwenyezi Mungu kutuwafikia, tutaanza kutoa faida sasa kuhusu haya madhahibi al-Islamia, tukiwa kwa yale maarufu yaliyofika kwetu mutawatira na yale ambayo mundathira. Kuna madhahibi wasalati mutawatira, kuna madhahibi mundathira yameshapita, lakini afkari za hao wanachuoni, fatwa za hao wanachuoni bado zinatumika katika maeneo yetu mustajaddat. Kuna mambo yanazuka mapya, tunakuta hatuna fatwa ya moja kwa moja kutoka katika kitabu chetu na sunna, lakini kwa ufahamu wa hao huwa tunachukua na tunajiweka katika mazingira salama. Sasa Ahlu Sunna wal Jamaa walivyodifainiwa na pote la kielimu katika mambo ya kiakida kwamba ni firqatun najia. Kwanza likaitwa namna hiyo, ni kikundi kilichookoka. Na utaona vipi kimeokoka, utasikiliza wewe mwenyewe ndio utapata kupima. Au at-taifatul mansura, au kundi lililonusurika, lililonusuriwa. At-taifatu mansura ndio nani hao? Ahlus Sunna wal Jamaa. At-taifatul mansura bi ish allati alladhina, ambao hao akhbara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam anhum, mtume amewatolea habari, ndio ikaonekana hawa ni firqatun najia, ni kundi ambalo lililookoka, liliokuwa katika hali sawa, na ni kundi lililokuwa nusurika, lililohifadhika.
Mtume sana ametolea habari bi annahum, kwamba wao yasiruna la tariqatihi, watakwenda katika njia aliyoenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ashabihi alkiram, na masahaba zake watukufu, duna inhirafin, pasina kukengeuka, pasina kukengeuka. Hao ndo ahl sunna wal jamaa, firaqun najia, kikundi chenye kuokoka, wa taifatul mansura, na kundi ambalo limenusurika, alladhina, ambao akhbara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam anhum, amewatolea habari Mtume sallallahu alaihi wasallam bi annahum, kwamba yasiruna, watakwenda la tariqatihi, wataenda katika njia nani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha wa ashabihi alkiram, na watakwenda watu katika njia ya masahaba zake kiram, duna inhiraf, pasina kukengeuka, yani pasina kufuata kinyume na hivyo. Sasa tunakuwa wazuri sana katika tabiri, katika kueleza na kutoa zile mafhumu na hadithi, lakini kutoa riwaya na hadithi mbalimbali, lakini kwamba tuangalie kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda vipi, masahaba zake walikwenda vipi. Hapo ndo kwenye kazi. Na hapo ukiona wanachuoni wanaabiri kwamba ala tariqatihi, juu ya njia yake na mwenendo wake, au kusema ala tariq ala hadithihi au ahadithi sallallahu alaihi wasallam. Maanake watu wengi tumefika katika njia kwamba ahadithi sallallahu alaihi wasallam, tuko tayari tugombane tufanyie, lakini ule mwenendo wa Mtume hatutaki kuuchukua. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna wakati alikiumia kwa ajili atengeneze, lakini sisi hatuko tayari, watoto wetu tayari, mara ukishaona hadithi yako moja tunapambana. Sasa tusikilize maelezo kwa uzuri, duna inhiraf, pasina kwenda kinyume. Akasema fahum ahlul islam, wao ni watu Waislamu, almuttabiuna, wenye kufuata lilkitabi wa sunna. Wengi hapo wamehururika kwamba wenye kufuata kitabu na Qur'an al-Karim wa sunna, na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa sunna katika hadithi, ikiwa sunna katika haji, ikiwa sunna katika mpango alioishi Mtume sallallahu alaihi wasallam, yote inaingia. Sasa watu kushika ahli kitabu wa sunna, kwamba wao wanakwenda wanafuata kitabu na sunna, wakafahamu kwamba kwa ufahamu wa mtu mmoja tu ndio tukaenda kwenye kitabu na sunna. Hapo ndo kuna concept kidogo inataka irekebishwe. Kama ikirekebishwa hakuna ugomvi kati yetu. Lakini watu walikuchukia kitabu na sunna, yani wamefahamu kwamba ufahamu wa mtu mmoja tu unaofahamu kitabu na ufahamu wa mtu mmoja tu unaofahamu sunna, ndio wote tufuate hapo. Ndio wamefahamu hivyo wengi wao, na watu kuna ugomvi. Kwa sababu gani? Mwingine atakwambia bwana, mimi nafuata kitabu na sunna, mwingine maana anafuata nini? Anafuata kitabu na sunna. Sisi tunafuata wote kitabu na sunna, wote tunafuata kitabu na sunna. Salafu salih wote wanafuata kitabu na sunna, wanachuoni baada yake wote wanafuata kitabu na sunna, lakini kuna mafuhumu katika nini? Kitabu wa sunna. Fa idha tanaza'tum farudduhu ila Allahi wa rasulihi, kwa rudisheni kwa Mwenyezi Mungu na Mtume, rudini katika kitabu cha Qur'ani na rudini katika sunna za Mtume, lakini ala mafhumu man au ala fahmi man, tuchukue katika ufahamu wa nani? Ufahamu wako na mimi tu ndio sawasawa, au na pia tuwape ufahamu wa wenzetu wengine wenda kwa wao sawa. Na hii ndio hikma au ndio falsafa ya watu kuwa wanashindana kiilmu, kwa mtu ajiwekee guarantee kwa mimi tu ndio nipatia, kwa sababu haya masala ijtihadia, masala watu kujitahidi. Huyu mwanachuoni kaangalia, kapima kwa vipimo vyake kapata jawabu hili, na yule kapima kwa vipimo vyake kapata jawabu hili. Masala ijtihadia, sio nasi qati'i kwamba nasi ambayo imekata moja kwa moja kwamba masala ni hivi. La. Kwa hiyo Ahlus Sunna wal Jamaa ni almuttabi'una lilkitabi wa sunna, wanafuata kitabu na sunna, lakini ala mukhtalafi almafahim. Hapa ndio watu washike katika tofauti tofauti ya ufahamu. Kama vile mara nyingi tunakuwa tunapenda au ukisoma katika vitabu kuna maudhui vitabu vinaandikwa vinaandikwa ni fiqh nini, Ayatul Ahkam. Kuna watu wanaoingia ingia chuoni kwa mambo ya sharia, kuna kitabu kinaitwa Ayatul Ahkam. Hivyo ukisoma Ayatul Ahkam kwa namna gani wanachuoni wamechimbua hukumu kwenye zile Qur'an na hadithi, ndio utapata picha ya wazi kwamba watu wanafuata kitabu na sunna, lakini ala mafahimi mukhtalifa, katika mafuhumu tofauti tofauti. Kwa mfano Imam Shafi kachukua neno quru ni tahara, Imam Abi Hanifa kachukua neno quru ni haidh, na katika lugha ya Kiarabu ina maana zote mbili neno quru. Walilmutallaqat yatarabbasna thalathata quru, Mwenyezi Mungu atuambia hivyo, wale wenye kuachwa wakae, haya utachagua ni hedhi tatu au tahara tatu. Kwa sababu neno limekuja quru, na quru katika lugha linapea sehemu zote mbili. Kwa hiyo hapa huwezi ukasema Asha, bwana umekosea bwana, kwa nini wewe umeshika quru, umesema quru ni tahara? Haiwezekani, kwa sababu neno pia linatafsiri quru tahara. Au kama Abi Hanifa bwana, wewe hapana, wewe kwa nini unasema kwamba ni quru ni hedhi? Ugomvi ukaanza. La, wote wamefuata kitabu wa sunna, lakini hadha abara bihadha wa hadha abara bidhaka. Hapa tunatakiwa watu tunafahamu. Leo kunakuwa na ugomvi chungu mzima kwenye ma internet media au kwa sababu ya vitu vidogo kama hivi, na inataka utulie ndio uweze kupata irshadi ya mwongozo kama huo. Kwa hiyo Ahli Sunna wal Jamaa, kwa nini wameitwa Ahli Sunna wal Jamaa? Kwa sababu kwanza yattabiuna kitabu, alkitab wa sunna, na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio sunna hadithi tu, zile riwaya ni sehemu ya sunna, lakini kuna sunna kwamba ni tariqa aliyopita Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kusolve mambo, katika kuishi na watu, alikuishi na watu wanaopinga, alikuishi na watu wanaomkubali. Sasa yote ni katika sunna na sunna ya masahaba wake watukufu. Masahaba nao walikuwa na hivyo, walikhtalifiana masahaba. Sio sisi leo tu, masahaba nao walikhtalifiana katika rai, katika kufahamu, lakini hawajakuwa wanagombana. Hawa wakajitenga wakajenga sehemu yao, wale wakajenga sehemu yao, hawa wakawa kadha, matusi, hakuelewani. Mtu anazuka tu akasema kuna kitu ile khalif tu'raf, watu wamezoea jambo sana, alafu unalipinga ili na upate mashuhuri. Juzi naambiwa kwamba kuna mtu anasema kwamba tasbih, swala tasbih ni uzushi tu, haipo katika swala zinazoswaliwa, swala tasbih haipo. Nasema subhanallah, huu ni kusimamia nini hizbu au kusimamia upande fulani. Swala zinakuja riwaya mbalimbali kuiaidi, riwaya tena ni sahihi, anafundishwa Nabii Allah nini sahaba Abbas kwamba japo katika umri wake aswali mara hiyo mara moja, basi zote zile riwaya zote kwa dustbin, anaambiwa hiyo ni uzushi tumezuka hiyo swala. Kwa hiyo mtu anataka afahamike, ajulikane na yeye amesoma, na hali ya kuwa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakuna namna hiyo. Eleza kwamba hii swala iko 1 2 3, wajhi nadhari ni huu huu kadha, mimi naamini hapa, lakini sio tu moja kwa moja kwamba hii bwana ni uzushi tu. Ni kwamba unakusudia kuna jambo kuwatatanisha watu, kuwagombanisha watu, na sio tarika za kidawa namna hiyo, sio mifumo ya kuwalingania watu namna hiyo. Watu wanakuta na jambo lile wewe unaona katika ufahamu wako haliko sahihi, lazima utafute hikma ya kuliendea. Mwenyezi Mungu wetu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala alipoona waja wake baada ya sharia kwa muda mrefu imepotea, alikuja kuwakataza wameshazoea ulevi, aliwakataza nini kwa 3 stages. Mara kwanza akaidefine tu kwamba kuna manufaa na madhara. Mara pili akamwambia mkienda kuswali sasa msilewe. Mara tatu akamwambia jamani, stop kabisa, kwa sababu watu walishazoea makasiki. Ilipokuja ile aya kwamba innahu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu, ilionekana ile Madina na Maka kunafanya seli, manake yani mbubujiko wa zile pombe kumwagwa, watu washakuwa wamezoea namna hiyo. Lakini mifumo yote haitakiwi sasa hivi, inatakiwa upasue, watu wagombane, ufai. Yule akishatoka pale akishakuwa na uzushi, anaanza naye anafaa bango, bwana ni uzushi, ni uzushi bwana, inakuwa tena ugomvi watu. Lakini Ad'am au aqwa dalala fi waqtina hadha, da ma yaribuka ila ma yaribuka, itakuwa njia salama sana kwako wewe, usigombane na mtu, fanya ile ambayo moyo wako unatulia. Kwa mimi nikifanya hivi haina haja tugombane, tunakuwa wadhaifu, na tunapokuwa wadhaifu wenzetu wanatushambulia, wanatuateki na mambo mbalimbali. Wewe fanya mwenyewe, bwana, utulivu wako fanya hivi katika ibada, basi fanya, usigombane na mwingine, kwa sababu zote ni riwayati zimepokelewa, mafahimu ya wanachuoni tofauti tofauti. Almujanibuna lituruqi ahli dalal, wao ahli sunna jamaa ni kujiepusha na njia nini ya watu wapotevu, kama qala nabii sallallahu alaihi wasallam, kama alivyoashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Imamu Tirmidhi bisanadi hasan, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna bani Israila, hakika bani Israila iftaraqu ala 71 firqa, wametofautiana makundi 71, wamepishana pishana, ili kundi ili kundi ili kundi. Na katika riwaya kumbe waftaraqat an-nasara pia 72 firqa, kwa maana wanasara wamekhtalifiana makundi 72. Iko riwaya pia inasema namna hiyo, sio riwaya hii tunaisoma hiyo Tirmidhi baina Israel, Bani Israil na umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema inna bani Israila, hakika bani Israil iftaraqu ala 71 firqa, wametofautiana wamepishana pishana katika makundi 70 ngapi? 71. Wataftariqu ummati, Mtume anasema na umma wangu pia nao utatafarika tafarika, utapaganyika paganyika, utapishana pishana ala 73 firqa, katika makundi 73. Ala 70 kulliha fi nnari, Mtume anasema yote hayo yanaenda motoni, yote hayo yanaenda wapi? Motoni. Illa wahida, isipokuwa kundi hilo, kundi moja tu. Illa wahida, isipokuwa kundi moja. Haya, kundi gani? Faqila lahu sallallahu alaihi wasallam, Mtume akaambiwa mal wahida ya Rasulullah, ni lipi hilo moja? Katika lugha, man hum ya Rasulullah, ni wapi hao ya Rasulullah? Mtume akasema ma ana alaihi alyawm wa ashabi, kwamba yale ninayokuwa nayo mimi leo na watakuwa nayo hawa masahaba zangu. Hiyo ndio nini? Hiyo ndio kundi iliyoongoka. Ndio maana ukaona katika definition ya Ahlus Sunna wal Jamaa wanachuoni wenyewe wakaidefine kwamba ni firqatun najia, ni kundi lilofanyaje, liliongoka, kwa sababu makundi ile kama kulluha fi nar, yote hayo watapishana makundi mbalimbali. Kwa leo kuna makundi ya kitwarika, kuna makundi ya kiakida, kuna makundi ya kifiki tofauti tofauti. Mtume aliashiria hilo jambo kwamba tofauti 73, lakini yote hayo fi nar illa wahida, isipokuwa moja ambalo mwenyewe amesema ma ana alaihi, ile ambayo mimi nipo naenda na mfumo huu, alaihi, juu yake, leo hivi leo, wa ashabi, na pia masahaba zangu waliokuwa baada ya nimeshaondoka. Hilo ndio kundi la kuwa limeongoka, ndio wakaitwa Ahli Sunna wal Jamaa. Sababu ya kuitwa na wakati hautoshelezi, sababu ya kuitwa Ahli Sunna wal Jamaa, Mwenyezi Mungu akituwafikia tuweze kuelezana, maana tuna vipindi huko makazini, tuna vitu tusije tukanyima haki za watu. Kuna sababu sisi tumewaeleza au tumewadefine Ahli Sunna wal Jamaa. Mungu akituwafikia tutaendelea kueleza sababu ya kuitwa Ahli Sunna wal Jamaa, sababu gani ilipelekea mpaka kuitwa Ahli Sunna wal Jamaa. Alafu tujipime sana sisi wakati wetu tunaingia kwenye Ahli Sunna wal Jamaa au basi mujarrad bwana, mimi Ahli Sunna nafuata kitabu na Sunna, mimi bwana nafuata kitabu na Sunna tu ndio Ahli Sunna wal Jamaa. La, kuna sababu zake walijiita ile kundi la kiakida namna hii, ili mtu ajipime mwenyewe kwamba ameingia humo katika Sunna. Na ukiingia katika Sunna Jamaa, wewe ndio firqatun najia, wewe ndio kikundi cha nini kilichonusurika, ndio kikundi kilichookoka. Mwenyezi Mungu atuwafikie mpaka hapa, tuwe miongoni ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu ta'ala a'lam. Kesho tukijaliwa tutaanza sababu ya kuitwa, alafu wana misingi yao mpaka wajue Ahli Sunna Jamaa. Tunaomba tuwaeleze kidogo ili mtu apate kuchukua picha kwamba pia wana mifumo, kwamba ukiingia kwenye mfumo huo ndio Ahli Sunna Jamaa, ukitoka huko wewe sio Ahli Sunna Wal Jamaa. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wa tafasir wa waffiqna warzuqna 'amala fihi ya rabbal alamin. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina batila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya aziz ya rahim bil ijabah. Allahumma ighfir warham wa anta khairur rahimin. Wa sallallahu alaihi